Itasikia. Ni wakati umefika.
La milele.
Kihesa 2024.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya 10, ya 9 ya mikutano yetu ya Kihesa 2024 Tumaini la Milele.
Ndio.
Tunamshukuru sana Mungu, na kwa kweli naamini kila mmoja wetu ameendelea kupata badiliko la moyo wake kuhusiana na tumaini lililoko mbele yetu, na Mungu wetu amekuwa ni mwema sana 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 kwa hakika.
Lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia kituo bora kabisa cha Star TV, bila kusahau katika mitandao ya kijamii YouTube, pia tuko mubashara tunawasilisha mkutano huu wa Tumaini la Milele.
Mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi katika mtaa wa Kihesa hapa Iringa, na tunamshukuru sana Mungu, amekuwa ni mwema sana. Jacqueline.
Amen. Luka, hivi una msongo?
Naam. Ya, msongo ninao kwa sababu msongo ndio maisha. Yaani usipokuwa na msongo ujue wewe umekufa.
Oh, sasa hebu tuone mfano huu hapa. Tuchukue kwa mfano hii hapa ni akili ya mtu. Hii glasi ndiyo akili ya mtu.
Ya mtu.
Alafu wewe nisaidie kushika hii.
Okay.
Alafu navyomimina sasa, hii ndo misongo ambayo binadamu anakuwa anakutana nayo, mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku. Sasa hii ni misongo ambayo tunakuwa tunakutana nayo kila siku.
Yeah.
Then na hii hapa.
Kwa hiyo limeongezeka na tatizo lingine juu ya tatizo linakuja madeni do.
Nyingine madeni, mke wako anakusumbua nyumbani, mume wangu anarudi usiku.
Oho.
Sasa tunaona kwamba imejaa.
Imejaa matatizo, yamekuwa mpaka yamezidi uwezo wa akili yako, yanaanza kumwagika.
Ndiyo. Ndiyo, na hivi ndivyo ambavyo kama glasi ilivyojaa ambayo tumechukulia kama mfano wa akili, na hii hapa ni misongo ya mawazo. Ndio maana tunashindwa kustahimili hii misongo ya mawazo, na mwisho wa siku tunakuwa na tatizo la afya ya akili.
Kustahimili. Hebu ongeza lingine ili akili hiyo kichaa kabisa hii.
Ndiyo?
Oho, sasa huyu ndo anaanza kuokota na makopo.
Kabisa, makopo anaongea mwenyewe, ndiyo.
Jamani, ameshindwa kustahimili.
Ameshindwa kustahimili.
Oh.
Kwa hivyo tunahaswa sana kila siku na Dr. Pasco kwamba inabidi ni vyema
Kuweza kustahimili misongo.
misongo na kukubaliana na changamoto ambazo kila siku tunakutana nazo katika maisha yetu ya kila siku.
Ukishindwa kustahimili msongo utapata tatizo kubwa kwenye afya ya akili.
Kabisa.
Ila mimi najitahidi kustahimili, ndio maana hata nina uwezo wa kushika mic na tunazungumza hivi.
Na akili ni kitu cha msingi sana. Dr. Shimbe jana ameweza kutueleza na kutufundisha kwa upana na kwa uzuri kwamba katika maisha ya kumtafuta mwenza sio tu hisia peke yake ambazo zinaweza kutumika, lakini pia na akili ambayo ni safi, akili ambayo ipo salama inaweza kukusaidia kupata mwenza wa maisha ambaye yuko timamu na ambaye nyie mnaendana
Akili. Wa maisha. Na Dr. Shimbe alituambia kwamba kuwa na mwenzi wa maisha mmoja ni vizuri na ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa nao wengi ni tatizo lingine la afya ya akili. Yaani najaribu sasa kumchanganya Dr.
kabisa.
Shimbe na Dr. Pasco hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiwa na wenzi wengi una tatizo la afya ya akili. Alafu sasa inatakiwa lakini kuwa na marafiki sio tatizo.
Sio tatizo.
Marafiki tu nakuwa nao.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukiwa na afya ya akili ambayo ni njema na ambayo iko sahihi, itaweza kusaidia uzalishaji katika jamii yetu, katika taifa letu, lakini pia na ubunifu, uboreshaji wa vitu mbalimbali utazidi kuongezeka kwa sababu mimi na wewe tuna afya ya akili ambayo iko timamu.
Kabisa. Ya akili iko timamu. Lakini pia akatukumbusha kwamba hakuna tendo la uchumba. Au ndio mimi nime
Tendo la nini?
Okay, sawa. Kwa hiyo tunaendelea kualika. Mambo haya ni mazuri sana. Wale ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, jana tulipata jumbe kutoka kule Qatar. Mungu awabariki sana. Lakini pia Tanzania yote kule Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, kule Mtwara, tunajua jumbe zenu zinatufikia, na usikose kuendelea kutuandikia, na baadaye tutakuja kusoma jumbe ambazo zinatufikia. Wale ambao mnaendelea kufuatilia mikutano hii popote mlipo Tanzania, shuhuda za watu wanaobatizwa, mko wangapi mahali mlipo katika kituo chenu, na Mungu atawabariki tena. Leo Dr. Pasco atakuja na neno ambao hatujui sasa atatuambia nini, lakini mara baada ya Dr.
Kabisa.
Pasco atakuja tena Dr.
Dr.
Shimbe.
Shimbe.
Mungu akubariki sana. Endelea kusalia hapo hapo, na sisi tulioko hapa katika kanisa la Mkimbizi tutajumuika na wenzetu wanaofuatilia huko tukimsikiliza dokta atatuambia nini.
Wewe ambaye upo nyumbani usitoke kando ya luninga yako, kaa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu wa Tumaini la Milele. Ninayo hakika kwamba Tumaini la Milele utalipata kutokea hapa hapa. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant.
Na mimi ninaitwa Luka George.
Dunia itasikia habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika. Parapanda yake Bwana itasikika, ikiwaamsha wafu waliolala, wateule wake Bwana watamlaki. Na mimi ninatamani niwepo pale, na mimi ninatamani niwepo pale. Parapanda yake Bwana itasikika, ikiwaamsha wafu waliolala, wateule wake Bwana watamlaki. Na mimi ninatamani niwepo pale, na mimi ninatamani niwepo pale. Machozi yangu yatafutwa, kifo hakitakuwepo, wala maumivu hakuna, ni furaha tu. Machozi yangu yatafutwa, kifo hakitakuwepo, wala maumivu hakuna, ni furaha tu. Uso kwa uso hakika pale furaha, nitakapomwona Yesu huko mbinguni, habari ya msalaba ataeleza. Na mimi ninatamani niwepo pale, na mimi ninatamani niwepo pale. Uso kwa uso hakika pale furaha, nitakapomwona Yesu huko mbinguni, habari ya msalaba ataeleza. Na mimi ninatamani niwepo pale, na mimi ninatamani niwepo pale. Machozi yangu yatafutwa, kifo hakitakuwepo, wala maumivu.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru sana kwa sababu siku zinakwenda, lakini zinaenda katika uzuri tu, na tunazidi kuelewana katika mambo haya ambayo tunayazungumza hapa. Basi tusimame tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya jioni hii ya pekee, kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki. Tubariki sote tukaelewe na tukajifunze. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tuliongea kuhusu umuhimu wa utulivu wa akili, tukikazia toka siku ya juzi, na leo tutakwenda kuangalia kwa uchache akili ya binadamu jinsi inavyofanya kazi. Akili ya binadamu jinsi inavyokuwa inafanya kazi. Akili yako inavyofanya kazi, akili yangu inavyofanya kazi na mambo kama hayo. Sasa wakati jana namalizia, kuna mtazamo niliweza kuutoa na nikasema tafiti zinaonyesha kwamba utulivu wa akili unatusaidia sana, kwamba huyu binadamu atakuwa mzuri sana katika learning capacity yake, uwezo wake wa kujifunza. Atakuwa mzuri sana katika namna yake ya kuwa creative, ubunifu utakuwa mkubwa sana. Atakuwa mzuri sana pia hata katika uzalishaji, productivity itakuwa kubwa sana. Lakini pia atakuwa na tabia ya kupenda kujihusisha ambayo ni ile ni kubwa sana, pro-social behavior. Hata kama mmevurugana kwa kiasi gani, lakini kwa sababu kuna jambo la msingi lazima lifanyike, na katika watu wote wewe ambaye mliwahi kuvurugana kipindi hiko ndio unaonekana unafaa kuweza kulitekeleza, lazima tu atasema fulani inabidi ndo akafanya hichi kitu. Kwa habari ya matatizo yenu mnayaacha, tunaenda na mambo mengine. Huyo ni mtu mwenye utulivu mkubwa sana wa akili. Na tukaona kwamba hili jambo lina uhusiano wa karibu sana na namna ya kutengeneza afya zetu za mwili. Kwamba positive social relationships ina uhusiano mkubwa sana na kuimprove physical health na afya ya mwili. Afya ya mwili inakuwa sawasawa kwa sababu afya ya akili pia iko sawasawa. Na kwa sababu hiyo basi hata ubora wa maisha utakuwa mkubwa. Life expectancy itakuwa kubwa. Na tukasema katika maisha yetu tunaoishi kwenye jamii kila siku, tuna ndugu zetu na jamaa zetu na tuna magonjwa mbalimbali mengine tumeyarithi. Watu wengi tukifika miaka 40 yale magonjwa ya familia yanaanza kutuhusu. Kwa hiyo sasa hata life expectancy inaweza kaingia changamoto. Na kadri ambavyo majukumu yanaongezeka, umri unazidi kusonga, basi misongo inaanza kuonekana ni mikubwa sana kwa watu wengi sana. Hasa watu wa mjini, hii changamoto inakuwa kubwa sana. Sasa nina maelezo machache ya tafiti yako kwa Kiingereza, nitayasoma, nitaweka tena kwa Kiswahili nitakachotafsiri mimi ili tuweze kuelewana na wengine pia watazidi kunielewa. Depression au sonona ni ugonjwa au ni changamoto ya afya ya akili ambayo ni rahisi sana kuwapata watu wengi katika mambo ambayo wanapitia. Depression inaweza ikaathiri kwa kiasi kikubwa sana immune function ya mtu. Hizi ni tafiti na mwishoni nitawaonyesha zimefanyika wapi. Kwa hiyo kama kuna wale watafutaji wanaweza kaenda kuangalia ili kuzidi kuongeza ujasiri wa kuyazungumza haya mambo, kwa sababu tafiti pia zinatuongoza hivyo. Depression ina affect immune function, kinga ya mwili, leading to chronic low grade inflammations, na itaweza kubadilisha immune cell morphology ya huyo mtu. Na tafiti zinaonyesha kwamba inaongeza ina elevate stress hormone, inaongeza stress hormone. Na mwishoni utakuja kuona kwamba inavuruga namna kubwa sana. Kwa uwezekano wa mtu kuweza kutibu changamoto ya akili utaweza kusaidia pia huyu mtu kuweza kumsaidia kuwa bora pia hata kwenye afya yake ya mwili. Kwa hata kama mtu anapitia changamoto ya magonjwa ya mwili ya muda mrefu, tunasema zile chronic illness, anapitia labda ni HIV, anameza zile dawa muda mrefu, lakini pia anapitia sonona zake zingine za kimaisha. Kwa hiyo tukimtibu mambo yake ya kijamii yanayomhusiana na yeye, inawezekana kwa sehemu kubwa sana hata mwili wake utakuwa imara na atazidi kupata nguvu ile makini ambayo tunakuwa tunaitazamia. Tafiti zimetuonyesha hivyo na inatusaidia kwa kiasi kikubwa kufahamu haya mambo ni kwa kiasi gani yanatuathiri katika maisha yetu ya kila siku. Sasa mara nyingi, natoka jana tulijaribu kusema hakuna afya pasipokuwa na afya ya akili. Dhana hii inatupa msingi kwamba afya yetu ya akili ndiyo ambayo inabeba umaridadi wa sisi wote, ndiyo ambayo inabeba maana ya mimi, maana yako katika maisha yetu ya kila siku. Sasa nataka tuitazame hii akili ya binadamu ina kitu gani? Human mind, fikra ya mtu ikoje na imejengwa na vitu gani na ina vitu gani ambayo imezungukwa katika mazingira kama hayo. Tafiti zinaonyesha kwamba Binadamu, yani wewe unaonisikiliza mimi, ndani ya maisha ya kila siku masaa 24 ana mawazo 12,000 mpaka 60,000. Umesikia hiyo eh? Tafiti zinaonyesha kwamba binadamu ndani ya masaa 24, ndani ya masaa hiyo kwa siku, si ni masaa 24, una mawazo 12,000 mpaka mawazo mangapi? 60,000. Yaani yale mawazo yanayokuja hujataka yaje yashakuja. Si ndio mawazo jinsi yalivyo? Maana tunaita automatic thought. Hujataka aje yashakuja. Yaani hapo umekaa unanisikiliza, kuna mwingine anawaza kuna ubwabwa wake hajaumaliza asubuhi. Ingawa ananisikiliza. Si unaona mawazo yanavyohama na yeye? Kwa kuna mkanda unatembea. Na inaonyesha kwamba 80% ya hayo mawazo ni mawazo hasi. Hayo yanayokuja hujataka yaje yashakuja. 80%. Na hii inaleta tafsiri kwamba huyu binadamu ana mawazo hasi 9,600 kwa siku. Na hii inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa uwezekano huyu mtu kupitia changamoto ya stress mbalimbali, misongo mbalimbali, au anxiety, tashwishwi mbalimbali. Na inaweza ikapunguza, tunasema ina decrease well-being ya mtu, umaridadi na ubora wa mtu kujihisi yuko sawa sawa. Si kuna jambo linaweza likatokea afu kuna mtu akasema, ah, kuna kitu nimekumbuka mpaka nishaanza kujisikia vibaya, naomba niondoke. Na wakati mlikuwa mnacheza kuna kitu kimepita tu kichwani. Na hiyo iko hivyo. Na wanasema kesho yake huyo binadamu atawaza tena kama jana yake kwa 95%. Leo si ushawaza mengine kwa 80%. Tena mengi yako hasi. Kesho tena utawaza mengine 80, lakini utayakumbuka pia na mengine ya jana yake kwa zaidi ya 85%. Hivi ikipita wiki, mwezi, mwaka, miaka, wewe ni mzima. Si ndo jana nikawaambia kuna mtu mwingine akivurugwa na mtu toka shule ya msingi mpaka leo akimuona kumbukumbu ile inarudi, huyu ndo aliyenyang'anyaga peni shule ya msingi, apiti. Hichi cheo hatumpi. Sasa nani tumpe? Ah, yule haiwezekani, mtu mbaya sana. Ubaya wake nini? Kumbe alikuvuruga zamani sana. Na ni wewe wewe. Tunakumbuka mambo yote yaliyotokea kwenye maisha yetu toka tuko darasa la kwanza. Wengine tunakumbuka ametokea toka na miaka 5. Wengine tunakumbuka yote, si ndo sisi hatujafa bado tunaishi. Si wanasema hujafa hujaumbika. Yote utayakumbuka uliopitia kwenye maisha, mazuri na mabaya. Na tuna tabia ya kukumbuka mabaya zaidi kuliko mazuri. Kwa kuugua ni kitu cha kawaida, ndio fikra binadamu jinsi inavyofanya kazi. Na hii itatusaidia sana kuweka namna strategy ya kuweza kufoster positive thought pattern ili kukuza afya zetu za akili. Kwa hiyo iko haja ya kuweka mbinu na mikakati ya kuboresha afya zetu za akili ili tuweze kuwa bora, kwa sababu wote haya mambo yanatuhusu katika maisha yetu. Tuko hapa, kuna mambo yanapita pita kichwani na vitu kama hivyo. Hiyo ndiyo fikra ya binadamu imekaa katika mazingira kama hayo, na tafiti hizi zimefanyika na citation zake ziko hapo. Ninao rafiki zangu ambao wako hapa, nitatamani waje kwa sababu kuna kitu nataka tuelekezane vizuri taratibu, ili usije ukasema kwamba mambo ya afya ya akili ni magumu sana. Nilisema mara ya kwanza, watakuwa wanakuja taratibu. Binadamu si ana hiyo mind, human mind sote tunayo, tuna fikra. Sawa eh? Mbona mniitikii nyie? Sinaongea na nyinyi. Unajua mimi naongea na nyinyi. Mkiniitikia mnanipa na mimi vibe ya kuzidi kuongea, watu wananisikiliza. Au mawazo yameenda mbali tena. Naombea sende mawazo mabaya. Sawa, human mind ndani yake ina nini? Ina mawazo, ina thought, si ndio? Kuna thought pattern, kuna thought process, kuna content, kuna texture tofauti, si ndio? Kwa ndani yake ina foleni zake za mawazo, si ndio? Foleni ya barabarani na magari ya kila aina, si ndio? Na mawazo yako yako hivyo hivyo. Tena yanaitwa racing thought, racing. Racing ni mbio kabisa. Ushaona yale magari yanakimbia racing car? Kwa mawazo ya binadamu ni racing thought, yako spidi sana. Yanakimbia huko kichwani. Sawa? Hayo mawazo siku zote yana kawaida ya kubadilisha hisia za mtu. Mawazo yanabadilisha hisia za mtu. Kwamba niliambiwa hapa kuna nyoka, ni mtazamo, niliambiwa kwenye hii kona kuna nini? Kwa hiyo nikiwa hapa kwenye nyoka, mawazo si ndio atakuja hapa ndo kwenye nyoka. Kwa hiyo nikiwa hapa tunaita ile fright and fright and fight itakuwepo, si ndio? Kwa hiyo tabia yangu itabadilika kwa sababu nitaanza kuishi kwa wasiwasi, sababu hapa ndo kuna nyoka, si nitaanza kunyata, si unaona tabia inabadilika. Kwa hiyo mwisho tunataka tuseme msingi wa tabia au human character au behavior ndio afya ya akili, si ndio? Yaani afya ya akili inabadilika ukienda nyumbani kwa sababu baba akarudi. Afya ya akili inabadilika kwa sababu mkuu wa shule leo yuko shuleni, watu wanakaa sawa sawa. Si wengine baba akiwa nyumbani wana behave vizuri, baba akiondoka watu wanajiachia.
Shuleni wanajua mkuu wa shule hayupo, watu wanatoroka. Mkuu wa shule akiwepo, watu wanakaa sawa sawa. Unaona afya ya akili inabadilika. Sasa ndio hii jinsi ilivyo kwamba binadamu ana mawazo, ndani ya mawazo kunabadilisha hisia, hisia zinaamua tabia. Na haya mawazo tulishasema toka mara ya kwanza ni mengi sana, yanaitwa automatic thought. Yanawavuruga watu mpaka afya zao za akili zinakuwa haziko sawa sawa. Sasa twende kwenye hoja yetu ya msingi, nataka tuzungumze hii fikra binadamu imekaa katika mazingira gani? Kwa sababu fikra binadamu tunaweza tukasema Kiswahili chake kimenishinda, kama mkikipata mtanisaidia, na kinaweza kikaa kigumu vile vile, lakini fikra ya binadamu imegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kwa hawa nikasema waje ili tuelekezane, kwa sababu nimesema hichi kitu kenyewe kwamba Kiswahili chake ni kigumu. Conscious mind, subconscious mind, unconscious mind. Kiswahili chake sijui ni nini? Tutaambiana huko baadaye. Huyu tunamuita ndo conscious mind, si ndio? Au? Asante, umeitikia vizuri. Wengine hawaitikii, mawazo yako mbali. Conscious mind. Huyu ndio subconscious mind, si ndio? Alafu huyu ndio unconscious. Alafu huyu bwana huyu sasa ndo human mind ambaye ndani yake kuna wote wangapi? Watatu, si ndio? Sasa tunasema conscious mind ni kitu gani? Conscious mind tunaiita kwanza ni fikra ya sasa hivi kinachoendelea. Si kinachoendelea sasa hivi mimi naongea na nyinyi, na nyinyi si mnanisikiliza mimi, na akili yako iko hapa hapa, ndo huyu. Sawa? Alafu subconscious mind tunasema ni yote unayoyafanya ukiwa na conscious yako yanaenda kuhifadhiwa kwenye subconscious. Sawa? Na atakuja kutumika wakati wa taabu yako. Watu wote tuna taabu hapa, ndo maisha yetu, si taabu. Wakati wa mitihani yako subconscious inakuja juu. Ikija juu ndo inafanya kazi. Uliyofanya kwenye conscious inaenda kuhifadhiwa kwenye nini? Subconscious, si ndio? Na hii ikiwa kazini wewe hujui. Na ndio maana mtu akiwa anaongea uongo subconsciously, hata hizi unakuta zinanyenyuka. Sio yeye hajui kama hizi zimenyuka, ila sisi tunamuona mbona zimenyuka. Au akiwa anautamka uongo subconscious ndio hivyo. Sasa kwa nini umejikuna hivi? Au wakati anautamka unamuona anahangaika hangaika, ndio hivyo, watu wa ajabu sana. Anaokota hata kijani chini. Subconscious imefanya kazi, si ndio? Kule nyumbani kwetu Gongo la Mboto mabomu yalilipuka. Unajua kuna mtu aliniambia alijikuta kafika Buguruni. Sawa? Yaani kashafika Buguruni ndo conscious imerudi kwamba sasa hivi niko wapi? Niko Buguruni. Anasema sijui ule mlango nimefunga. Kwa njia nzima subconscious imempeleka mpaka wapi? Buguruni. Yeye hajui. Mwingine ananiambia Pasco nilijikuta nishafika uwanja wa Taifa. Yaani ndo conscious imerudi. Hivi ule mlango uko wapi? Sasa muda wote huyu ndo alimpeleka huko kote akaja kuzindukia wapi? Buguruni. Na mimi naongea na nyinyi hapa, hizo zote zinafanya kazi. Kuna mwingine huko hapa, kumbe uko kwenu Kigoma sebuleni umekaa. Ingona nisikiliza vizuri kwa makini. Nikiuliza swali usema mwalimu kasemaje vile? Kumbe akili ilikuwa imeondoka. Sasa huyu anafanya kazi kwa zaidi ya 80% kwenye maisha yetu huyu. Na akiwa kazini hujui. Na ndio maana tunasema tabia ya binadamu, kuna mtu anayejua tabia yake? Hujui tabia yako kwa sababu ni huyu. Yaani wanaojua tabia yako ni wanaokuzunguka. Kwamba unajua una kawaida kufanyaga hivi. Unajua ulicheka sana mpaka mwalimu akakushangaa. Ah, hivi kumbe nilicheka, sikujua. Huyu alikuwa kazini. Na huyu ili afanye kazi sawa sawa inategemea unamlisha nini kuanzia huku. Ukikaaga kwenye utulivu wako unadhamiria kufanya kitu gani ili huyu afanye kazi. Tumeelewana? Sasa huyu sijamsema sana kwa sababu anapatikana kwenye mazingira machache sana, lakini kila siku usingizini huyu anatuhusu. Watu wote tunapata usingizi. Tukiwa kwenye ndoto huyu anakuwa kazini. Kwa sababu ndoto ni mambo tuliyopitia kutwa nzima, si ndio? Hata Biblia mahali fulani inasema ndoto huja mara baada ya mambo mengi, huyu anakuja. Lakini kinyume cha hapo unconscious, kama tumepata ajali kagusa mifumo yetu ya fahamu tutazimia, tutakuwa tujitambui, si ndio? Lakini tukiwa kwenye ndoto huyu bwana anakuwepo tena ule wakati wa kuwa na deep sleep wa ndoto. Kwa sababu ndoto ni kama waves, si ndio? Na wengi kwa sababu maisha yetu yana misukosuko mingi, hatuna hii quality nzuri ya waves, unaona? Umeona? Wengi iko hivi. Yaani kuna siku mtu anaamka kanuna wakati mliagana vizuri. Inawezekana ndoto zilimvuruga huko, kashaota, kashanyang'anywa magari yake, watu washaiba. Si wengine mpaka wanaota kwenye ndoto wanashtuka, wanasema ah, samani, hivi hivi nilikuwa nafanyaje? Mambo yaliyotokea huko. Kwa hiyo tunatia shime kwamba huyu inategemea wewe unatunza vipi mwili wako, unalala saa ngapi kukusaidia upate usingizi mzuri, si ndio? Kwa sababu hata kukosa usingizi kunachochea afya ya akili kuvurugika.
Na inategemea ni kwa kiasi gani umekuwa vizuri na una. Ndio maana hata ukienda kwenye hoteli kubwa za kitalii, si unakuta katikati ndo kitanda kinakaa na chumba kiko vizuri hakina kelele ili ulale vizuri. Lakini kwenye mazingira yetu kibongobongo, si kitanda kinakuwa ukutani. Kinakaa ukutani kwenye dirisha, tena kuna zamu za kulala dirishani, afu kuna kamba chumbani mpaka mlangoni pale ya kuanikia nukia nguo za shule nini za kazini, si ndio? Kwenye kidirisha kuna kichelema cha sabuni pale kimekaa. Hivyo vitu vyote vinaendelea, si ndio? Kwa sasa tunaposema usingizi ni waves, hii wave moja ikinyanyuka lazima utakuwa na usingizi wa mangamungamu, ndio una hallucinate, si ndio? Yaani mimi naongea na simu na mtu wa Dodoma, wewe unanijibu. Si ndio mangamungamu yameanza? Kwani watu mkilala na waume zenu wake zenu, siku na moja atatangulia kulala. Mangamungamu yataanza. Akifika hapa juu ndo ndoto, mapigo ya moyo yanabadilika, juu kinachoendelea, si ndio? Ikishuka tena chini, mangamungamu tena yanakuja. Oje kuota kuna mziki unapiga watu wanasema amina, ukishtuka kumbe ulikuwa unaota lakini ulikuwa unaitwa. Ila ilitokea wakati uko kwenye usingizi. Asubuhi huwa inatokeaga hayo mazingira, si ndio? Na hata tukiwa tumelala mchana tunakuwa tulali ile complete, tunakuwa tuko nusu nusu. Kwa hiyo unajikuta unaotaota ndoto za mchana mchana, ukweli si ukweli, ukishtuka ni kweli, kumbe ulikuwa unaitwa lakini uliota kwenye ndoto uliiona, ndivyo inavyokuwa, si ndio? Sasa ili tupate usingizi mzuri lazima tupate sehemu ya utulivu. Sasa kama unaingia kulala masaa yameshaenda sana na umechoka sana na unalala una maumivu mengi na kutwa nzima ilivyokuvuruga hivi, kwenye yale mangamungamu yako ya kubadilisha badilisha zile waves, hata upepo ukipiga koti tu likanyanyuka hivi, si unaweza ukahisi kuna mtu anakukumbatia. Mwisho ukaamka unaanza kukemea chumbani kuna matatizo, kumbe wewe ndio una matatizo, chumba kenyewe kina matatizo, kina vitu vingi, kina magudulia na kila kitu, yote itakuvuruga usingizi wako, utakushindwa kulala. Ndio maana sisi tunasema katika masaa 24 ya kulala, masaa 24 ya siku tunaigawanya mara ngapi? Tunakuwa na nane kubwa ngapi? 8 ya kwanza tunalala masaa 8, si ndio? 8 ya pili tunafanya kazi masaa mangapi? Masaa 8. 8 nyingine ndio tunajichanganya, tunakuja kanisani, tunasali, tunaongea na watoto wetu. Unaona maisha jinsi yalivyo mafupi. Sasa kuna mwingine hataki kulala, lazima uugue akili. Muda wangu umeisha, kesho nitaanzia hapa nilipoishia kwa sababu sijamaliza. Mungu nawabariki sana. Tusimame tuombe. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii. Kuwa nasi katika ratiba zingine, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Kihesa Net 2024, Tumaini la Milele. Basi niwaalike katika mada ya leo ambayo ni mada ya thamani sana kwa ajili ya kundi maalum. Kundi maalum. Lakini kabla hatujaanza mada yetu ya leo, nipende kuomba kwa ajili ya wale ambao hawapo katika ndoa. Ni mjane, ni mgane. Kama hautajali usimame katika mkutano huu tuombe pamoja. Na wewe uliyeko nyumbani, uliyeko mahali fulani, jisikie kubarikiwa na ombi hili kwa ajili yako. Amina. Wale waliotalikiwa, waliotaliki na wale ambao wapo katika ndoa, ombi hili linawahusu. Naombeni msimame katika mkutano huu ikiwa mpo. Na kama hampo, basi tutaomba kwa wale ambao wako mitandaoni wakitusikiliza na kutazama. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mweza wa yote, Mungu uliye msaada wetu na kimbilio katika nyakati za taabu, jina lako la thamani lihimidiwe milele zote. Kundi maalum jioni ya leo tunalileta mikononi mwako. Kundi hili ni la wale ambao hawapo katika ndoa. Tunaanza mfululizo wa mada za ndoa, lakini hili ni kundi la pekee ambalo tunatamani, kwa sababu uliahidi wewe ni mume wa wajane na baba wa yatima, uwatembelee Yesu na kuwapa faraja. Leta matumaini yanapokuwa yamekauka au kutoweka. Wengine wana changamoto hata za kiuchumi, wengine hata wana kesi kule mahakamani kwa ajili ya kujali haki, ya kuhitaji haki zao. Bwana kapate kuwatembelea. Wengine wanao watoto kwa sababu wanawalea peke yao, changamoto zimekuwa lukuki. Kristo wa neema yote, tunakuomba usiwaache wala usiwapungukie.
Maana kwa kutenda hivyo utadhihirisha upendo wako wa dhati kwa makundi haya ambayo kwa wakati mwingine jamii inawaona kama ni watu wasiokuwa sawa na wengine. Baba, tunakushukuru kwa kuwa utatenda. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Tumaini la wale wasio katika kwenye ndoa. Hatua 7 za mafanikio kwa ajili ya tumaini la wale wasio katika ndoa. Makundi ya wasio katika ndoa ni kama ifuatavyo. Unayetazama na kufuatilia, kuna watarajiwa vijana, tumeshaongea mambo yao jana na kuna tutarudi huko. Lakini walioachana na wenyewe hawapo katika ndoa. Lakini kuna wajane, kuna wagane, lakini kuna wale walioamua kutokuoa au kuolewa. Na kulingana na tafiti mbalimbali, zipo kweli 5 kuhusu huzuni baada ya kufiwa, grief. Lakini hizo kweli nitazisoma kama zilivyo hapo na kisha nitakueleza utegemee nini kama ukiupitia uzoefu kama huu wa kuachwa na mwenzi wako wa maisha katika umri ambao bado ulimuhitaji sana na alikuwa ni mtu wako wa thamani katika maisha. Jambo la kwanza, kuna kweli ya kwanza, huzuni ni mchakato. Usiwe na haraka kukatisha. Kama umefiwa, umempoteza mwenzi wako, kubali kwamba haitaisha ule huzuni utakuwa unaendelea kujirudia, haitaisha mara moja. Uache mchakato ukamilike kwa ratiba ya Mungu. Lakini jambo la pili, kweli ya pili, huzuni ni yako binafsi. Usimruhusu mtu akwambie jinsi ya kuhuzunika. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye jaribu la kusema usilie sana, usifanye hivi, kwa sababu uzoefu ule ni wako wewe na jinsi ya kuhuzunika unajua wewe, na ni vichocheo ambavyo hauwezi kuvicontrol. Basi usiruhusu mtu mwingine akuelekeze jinsi ya kuhuzunika. Huzunika kwa kuelekezwa na hisia zako zinakokupeleka, na usijione kwamba umekosea kwa kuhuzunika. Halo. Jambo la tatu, huzuni inaathiri kimwili, kihisia, kijamii na kiakili na kiroho. Ukiona maluelue, ukiona unakonda, unapauka, ni sehemu ya huzuni ambayo inaathiri kimwili, inaathiri kihisia, inaathiri kijamii. Umekosa marafiki, watu uliotegemea watakuwa karibu na wewe. Mwingine akikuona anaogopa, sema jamani, nilikuwa namtembelea huyu mama tukiwa na mume wangu, nikienda na mume wangu kwake ataona kama nimeenda kumlingishia. Ni kama marafiki wanakukwepa fulani hivi. Ni sehemu ya maisha, ni athari za kuingia katika uzoefu huo. Lakini jambo la nne, kufiwa huleta athari za maisha. Usichukulie swala hili kuwa kawaida. Kuna athari za maisha yote, na wengine wanabarikiwa hata wanapata mwenzi wa maisha wa pili baada ya kufiwa, lakini bado kuna jaribu la kujaribu kulinganisha. Kuna watoto, kuna kusema kwamba angekuwa fulani. Unataka kujaribiwa kusema, lakini baadaye unanyamaza. Angekuwa fulani hapa angeshatekeleza mara moja. Unaingia katika jaribu la kulinganisha. Lakini kweli ya tano, huzuni ina uwezo wa kukubadilisha kwa wema au kwa ubaya ikiwa hujapata maelekezo sahihi au hujapata semina maalum kwa ajili ya kukulinda. Lakini uzoefu baada ya kufiwa ambao tunategemea upitie ukiwa kama hali ya kawaida. Mtafiti mmoja anaitwa Seino mwaka 2006 amefanya utafiti kuhusiana na watu waliopotelewa na watu wao wa karibu. Seino anasema tunategemea uwe na uzoefu ufuatao. Ikiwa hautatokea basi hiyo nayo ni aina nyingine ya wewe, au kuna changamoto fulani. Yaani umefiwa alafu unacheka. Kwe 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 kwe. Sisi tutakushangaa, si ndio eh? Utarudi kwenye darasa la Dr. Pasco. Lakini tunategemea mtu aliyefiwa na mtu wake wa karibu apitie uzoefu huu. Hawezi kuwa na masikitiko, sema mhm. Aweze kuwa kujisikia upweke. Alafu aweze, wakati mwingine mtu akifiwa anakuwa na hasira. Yaani mtoto akimsumbua kidogo tu anamtwanga makofi. Anambia wewe unanisumbua hivi, hujui mimi hata baba yako mwenyewe hayupo au mama yako mwenyewe kaondoka, mimi nitakufanyaje sasa? Kwa hiyo wengine wanapitia uzoefu wa hasira. Mwingine ni kupoteza kumbukumbu au kuchanganyikiwa. Unaona tu maluelue kwamba kuna jambo fulani haliendi vizuri, unasahau vitu kwa sababu huzuni imeenda kugusa hisia kimwili, kiakili na katika nyanja zingine za kijamii. Lakini wakati mwingine unakuwa na hatia, unasema jamani, labda kuna kitu sikufanya vizuri ndio maana amelala mapema, au kuna kitu nilikuwa simtendei vizuri ndio maana presha yake imeendelea kuwa juu. Unapitia uzoefu wa hatia mara kwa mara. Lakini kupoteza, unapoteza ndoto zako za maisha, maana alikuwa amekuahidi mambo mengi, mmejipanga pamoja, lakini mipango, marafiki, lakini wakati mwingine sema mhm. Wakati mwingine wengine wanapitia uzoefu wa kuhema na pumua, afadhali amelala. Ndio utafiti wanasema kuna wanandoa baadhi ambao baada ya kupoteza mwenzi wake wa maisha walishukuru, bora ametangulia, nilikuwa nimeteseka sana.
Ni kweli hizo ambazo zimesemwa. Lakini kuna hatua 7 za mafanikio ambazo nitahitaji nikuachie mchana jioni ya leo uweze kuzitambua. Hatua za mafanikio baada ya kumpoteza yule umpendaye. Hatua zipo 7. Hatua ya kwanza, jenga matumaini na mtazamo chanya wa maisha. Kwamba tazama maisha katika upande chanya. Ukiendelea kutamani watu wakuonee huruma, kila mahali unatembea unasema jamani, unajua mimi ni mjane, unajua mimi ni mjane, wamenifanyia hivi kwa sababu mimi ni mjane. Rafiki, utapitia uzoefu mchungu. Tazama maisha katika upande chanya na yatakusaidia kuweza kuachana na hiyo hali ya kuhisi kwamba unaonewa au unasemwa semwa ovyo. Maana Mithali 17:22 Biblia inasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha nini? Kwa hiyo ni swala tu la kuamua. Ukiamua uendelee kuonekana huzuni huzuni ili watu wakuonee huruma, watu hawana nafasi hiyo. Watu wako bize na mambo yao. Kwa hiyo jitibu wewe mwenyewe kwa kuwa na mtazamo chanya na Mungu atakubariki. Acha lawama, acha kudhani kwamba uzoefu unaopitia ni kwa sababu fulani. Mungu ameruhusu jaribu haliji isipokuwa lililo kawaida, naye Mungu hutoa mlango wa kutokea. Haleluya. Lakini fanya uchaguzi sahihi. Maisha bila ndoa yamejaa changamoto nyingi, hivyo kuishi kwa matumaini na mtazamo chanya au hasi ni swala la uamuzi binafsi. Tazama katika. Lakini hatua ya pili, sema Tambua na kuthamini hadhi ya kuwa peke yako. Jithamini. Una mwenzi hauna mwenzi, bado thamani yako iko pale pale mbele za Mungu. Nani alikwambia ukiwa na ndoa ndio unakuwa wa thamani? Thamani yako inabaki pale pale mbele za Mungu ambaye anakupenda na anakutambua. Hivyo jipe thamani yako, usijishushe. Hata kama ni mazingira ambayo unahitaji kujitolea, unahitaji kufanya jambo, usiseme wanachangia michango ya ujenzi wa kanisa, jamani, mimi mjane nitatoa nini? Hapana. We unaweza ukawa na uwezo mkubwa kuliko hata yule aliyeko kwenye ndoa. Alo. Jithamini, ile hadhi yako uweze kuibeba katika viwango ambavyo vitakusaidia hata watu kukuona hakuna. Sikia, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7. Korinto wa kwanza 7 mstari wa 7. Ila nilipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Paulo anasema, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Mungu karuhusu kwa makusudi yake. Lakini kuoa au kutokuoa au kuondolei wewe thamani, nilishasema mapema, ambaye hajaoa au kuolewa aheshimiwe sawa na aliyeolewa au hajaolewa. Wala ambao mko kwenye ndoa, niwakumbushe jambo moja. Hawa wajane hawakutuma maombi ili wawe wajane. Kuna barua waliandika. Yawezekana na wewe ni mjane mtarajiwa muda si mrefu. Kwa hiyo unapomtazama yule mjane na kumuhisi kwamba ni mzinzi au ukamuhisi kwamba hafanyi vizuri, akipendeza anajionyesha, akipauka kafulia, afanyeje sasa? Akiomba msaada anajipendekeza. Sasa afanyeje? Niwaombe kwa neema ya Yesu watazame hao watu kama marafiki, na habari ya kuwa unakumbusha kumbusha mambo ya machungu kwa wao, achana nayo, mtie moyo, msaulishe, mwambie bado maisha lazima yaendelee. Haleluya. Namshukuru Mama Samia baada ya Rais wetu Magufuli kulala usingizi wa mauti, alikuja na slogan inasema kazi iendelee. Na mimi ninakwambia maisha yaendelee pamoja na haya yote. Kwa hiyo chanzo cha furaha sio ndoa tu, bali ni uhusiano mzuri na nani? Na Mungu wako. Wapendwa, hatua ya tatu, hesabu baraka za Bwana. Hesabu baraka za nani? Hesabu moja moja. Kuna mambo Mungu amekutendea mengi maishani. Hata ukieta vidole vyako hivi ukaanza kuhesabu, nina afya njema moja, watoto wangu wanasoma mbili, nina nyumba pa kulala tatu, oh jamani, watoto wangu nimelipa ada sasa hivi sidaiwi nne, oh nimeenda kanisani angalau nimeenda na sadaka nimempelekea Mungu tano, na mengine mengi. Ukihesabu baraka za Bwana, mwisho wa siku utasema oh Yesu nakushukuru. Haleluya. Hesabu baraka za Bwana. Usiwe mtu ambaye unaangalia vitu hasi tu, tumeambiwa hapa na daktari. Angalia, jielekeze katika mambo chanya, yatakusaidia kuangalia Mungu ambavyo anakutendea. Miiba na maua vinapatikana penye ndoa na pasipo ndoa.
Wapo walio kwenye ndoa wanahema. Hata ukijitazama tu wewe ambaye ni mjane, ukarusha jicho kwa mtu fulani aliyo kwenye ndoa, si kuna wakati unasema kama walioolewa nao wamepauka hivi, si bora mimi. Ya yaliyo ipo. Kwa hiyo hesabu baraka za Bwana, miiba ipo kote kote. Haleluya. Haya, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasemaje? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Asante sana. Hatua ya nne. Hatua ya nne, inua star yako, self esteem yako inue. Unainuaje? Nitafundisha mada hapa kwa wote walio na ndoa na wasio kwenye ndoa. Jambo la kwanza, vaa vizuri. Ukivaa vizuri unapunguza kudharaulika. Unataka kwenda ofisi fulani za serikali kudai hati yako ya kiwanja. Ukienda katika mkao watakwambia mkao fulani hivi, yani ndio umekaa kaa, yani huzuni huzuni. Mama unamtaka nani? Nilikuwa namtafuta yule ambaye anahusikaga na maviwanja. Yaani unakuwa kama umepotea njia. Wanakwambia kaa hapo usubiri. Utasubiri we, unaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Maana we mkao wako umekaa wanakuhisi tu kama yani hata hujui unachokifanya. Lakini ukienda umepiga vitu, wakikuangalia tu kama huyu atakuwa mbunge au nani? Samahani, karibu karibu karibu, tukuhudumieje? Karibu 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 karibu. Si ndio? Vaa vizuri, kula vizuri, afya iwe vizuri, ngozi yako ing'are. Haleluya. Jenga mtazamo chanya wa mambo, jinenee na kuwanenea wengine mema, tenda matendo mema kwa wengine. Matendo mema ni sawasawa na mtu anayedunda mpira wenye upepo mwingi ukutani pu. Kwa kadri unavyodunda, nguvu unayotumia kudunda inakurudia nguvu ile ile. Yaani wewe umbea ni wewe, alafu kusingizia watoto wa wenzako mambo ya ovyo ovyo ni wewe. Wewe huyo huyo hueleweki. Kuna watu wanakudai madeni, wakija kukudai wanasema jamani mimi ni mjane. We ulikopaje? Tenda mema, wanenee wengine mema na uwe mwema kwa wengine, watakurudishia mema na wewe utawatazama kwa wema. Maisha yatazunguka. Haleluya. Tenda mema, tenda mema rafiki. Lakini matokeo ya kujinenea hasi, siku zote unaona umeonewa tu. Huyu mtu siku zote anatembea na boksi mgongoni, yuko za hapa, siwezi kufanya hiyo. Mimi sina thamani. Ninatakiwa niwe nikamilike ndio. Namna mtu anayenipenda jamani, kijiji kizima wananichukia, kanisa hili wananichukia, hata walinifuta ushirika. Angalia ushirika wangu huko hatiani, wananihisi mimi ni mzinzi. Mimi sio mzuri sana. Lazima mimi lazima nisifanye kosa lolote maana niko kwenye kioo watu wananitazama. Wameshaangalia jina langu, baraza la kanisa wananijadili. We! Hapana, jinenee mema, mimi ni shujaa wa Yesu. Haleluya. Mimi ni kipenzi cha Yesu. Yesu ananipenda. Wafu, wakati mwingine unajikumbatia. Hebu jikumbatie kidogo. Ongera mimi mwenzangu nimelima nimepata magunia 7 ya mchele. Ongera mimi mwenzako, unajibebisha kidogo. Si ndio? Hakuna wa kukubebisha. Oh, haya. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Mungu atatoa watu watakao kuona. Jinenee mema na kutenda mema. Ndoa haiongezi thamani yako, wala kuwa peke yako hakuwezi kupunguza thamani. Tafuta mifano ya watu waliofanikiwa maishani na kusoma. Huyu ni Florence Nightingale ambaye alifanya kazi kubwa kuwahudumia wanajeshi waliopigwa wakati wa vita ya kwanza ya dunia na akawafunga majeraha yao mpaka hivi leo anafahamika dunia nzima. Nightingale Florence. Picha yake ni hiyo hapo. Lakini hakuolewa na alifanya mambo makubwa. Isaac Newton, wale waliosoma physics, amegundua sheria 3 za mwendo, na hivyo Isaac Newton amekuwa mashuhuri duniani. Hakuwa na mke. Kuwa na mke, wewe uliye na mke sema umegundua nini ili tukisome? Isaac Newton. Haya, kuna mtu mwingine. Mtu mwingine anaitwa Ludwig Beethoven. Huyu ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo mashuhuri kutoka Ujerumani. Ametunga, yani huu muziki tunaosoma na kupiga vinanda kwa kufuata taratibu za nyimbo, mtaalamu wake ndio huyu Beethoven. Wengine wanaosoma muziki wanamfahamu, naye hakuwahi kuwa na mke. Kuna hawa wataalamu, kuna Mtume Paulo, mwanatheolojia wa Kristo, ameandika nyaraka 13 lakini hakuwa na mke na ameweza kuziandika. Umeandika nini ili tusome pamoja na kuwa na mke wako? Haya, kuna huyu Dorcas, mtaalamu wa ustawi wa jamii.
Mpaka alipokufa watu waliandamana wasema tunamtaka Dorcas wetu, wakamfuata Petro mpaka Dorcas akafufuliwa. Mnakumbuka? Biblia iko wazi. Wewe na ndoa yako ukifa leo, nani ataandamana? Tuangalie na kuwatazama watu hawa katika mtazamo chanya. Haleluya. Lakini Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu, miaka yake 33 na miezi kadhaa ameishi hapa duniani. Hivi angeoa ukoo fulani hapa, akasema huu ukoo ndiko Yesu alikooa, pangetosha. Lakini hakuwa na mke, amefanya mambo makubwa duniani. Haleluya. Hatua ya tano, jitegemee kiuchumi, acha kuombaomba. Tafuta biashara ya kufanya, tafuta kazi ya kufanya, itakujengea ujasiri na kujiamini. Utakuwa mtu ambaye ni tegemeo. Watu wanapoendelea kukutegemea, wanakupigia pigia visimu, wanakuombaomba ushauri wa kibiashara, unakuinulia esteem yako na hivyo maisha yako yanakuwa mema. Ukiwaombaomba sana wanakudharau. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 11 na 12 anasema tena mnahitaji kutulia. Tulia ewe usiye katika ndoa, na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Wapendwa, tafuta ujuzi fulani ambao unaweza kufanya, utakusaidia. Lakini namalizia hatua ya mwisho, hatua ya sita, kabiliana na hisia za kimwili kwa umakini na hekima ya hali ya juu. Wewe huyo huyo ni mjane, lakini saa 4 za usiku unaonekana umejitanda shungi la kutosha, unachomoka kutoka nyumba ya mtu asiye na mwenzi. Wewe utasababishia kusema uongo. Kabiliana na hisia zako za kimwili. Kwa basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na hatua ya saba, hatua ya ngapi? Mfanye Yesu kuwa rafiki yako wakati wote. Maana Isaya 54:5 neno linasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Haleluya. Na usikie sauti ya Yesu inakuita upate tumaini la milele. Bwana wabariki jioni hii hadi tutakapoonana kesho.
Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema.
Njema sana na hasa ya leo.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Kihesa 2024. Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Inguluvi inyalusungu. Mbepali.
Ala, kuna watu wanajua eh?
Watu hapa ni Iringa.
Hebu turudie tena.
Na hicho ni Kihehe. Inguluvi inyalusungu. Mbepali.
Amina.
Tunamshukuru sana Mungu tena katika jioni ya leo, na hatimaye tunaingia katika siku nyingine ya mahubiri. Tunawashukuru sana Dr. Shimbe pamoja na Dr. Pasco. Hakika wametubariki sana kwa masomo mazuri na tumejifunza mambo mengi. Leo tena ni siku nyingine tukimshukuru Mungu. Asanteni kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia kutoka katika kona mbalimbali hapa duniani. Wengine wameendelea kututumia jumbe nyingi, lakini angalau leo tutazisoma chache Nazik.
Na moja kwa moja niweze kupitia jumbe fupi ambazo tayari zimekwisha kutufikia. Tunao ujumbe wake Thomas Joshua kutoka Dar es Salaam. Anasema anabarikiwa sana na ibada ya Waadventista wa Sabato, nuru ya kweli imeangaza ndani yake. Barikiwe sana. Lakini ujumbe wake Benjamin Kales kutoka Kahama anasema anatufuatilia vizuri akiwa nyumbani pamoja na familia yake. Ujumbe mwingine ni wake Thomas Masunga wa TAG akiwa Maungani Zanzibari, anasema hakika tunabarikiwa na mkutano huu, umekuja kwa muda sahihi, unaamsha watu na kutukumbusha ni kipi tunapaswa kufanya. Mungu unawabariki sana. Hizi ni jumbe fupi chache ambazo zimekwisha kutufikia.
Na kwa kweli mimi nasema wao wao tena.
Na ujumbe umefika mpaka Zanzibari. Wow.
Hakika Mungu ni mwema sana. Tunawaalika tena katika ibada ya leo ambapo Dr. na Mchungaji Njuguna Atakuja tena kuzungumza pamoja nasi. Sisi hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi tuko mubashara moja kwa moja. Na wewe unayetufuatilia mubashara kupitia Star TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii, endelea kuketi hapo hapo ukiendelea kufuatilia mikutano hii, kuendelea kupata tumaini la milele.
Na somo la leo la mchungaji na Daktari Njuguna linasema siku ya hukumu kila mmoja atasimama pale. Kwa hivyo nadhani baada ya muda atakuwepo hapa kutupatia somo zuri. Tuendelee kubaki katika utulivu, na wale ambao wanatufuatilia pia tuendelee kubaki hapo, na wewe unayetufuatilia pamoja na familia yako endelea kutulia hapo. Dr. Njuguna atakuwepo hapa, lakini kabla hatujaondoka praise team watakuwa hapa pia.
Praise team watakuja na wao watakuwa watangulizi wa mchungaji.
Lakini jambo lingine la muhimu sana, siku ya kesho hapa kwenye kituo chetu cha mkutano hapa Mkimbizi kutakuwa na watu wa afya. Hapo kutakuwa na kuchangia damu, lakini kutakuwa na upimaji wa magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza hapa. Kwa hiyo unaweza kufika hapa.
Na upimaji huu utakuwa ni bure.
Naam, huduma hizi zitatolewa bure na shauri mbalimbali kuhusiana na afya zitakuwa zikitolewa hapa. Na wewe ambaye uko mkoa wa Iringa na unatamani kufika hapa, jitahidi uweze kufika. Ni takriban kilomita 5 kutoka Iringa mjini, barabara ya kuelekea Dodoma.
Iringa mjini.
Kwa hivyo karibuni sana.
Na mimi naogopa sana kuhukumiwa nikifanya makosa. Naogopa sana hukumu kusema kweli.
Utasimamaje pale siku hiyo?
Sijajua, lakini tuone Dr. Njuguna atatuambia nini.
Jina langu ni Nazi Kibonea.
Na mimi naitwa Luka George.
Bwana na akubariki sana.
Amen.
Bwana ni mwema. Habari za Sabato. Basi tusimame tuimbe wimbo wa kitabuni, wimbo namba 161, baadaye tutaimba wimbo wa mkutano tukiwa tumesimama. Tusimame wote.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja Tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maisha ya mwanadamu yana dhiki nyingi, magonjwa, vita nayo misiba. Tunapitia magumu, ila tukumbuke Yesu ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Yawezekana pengine umekata tamaa, njiani unaona ni giza. Umuite Bwana Yesu, yeye kiongozi, tarejesha tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele.
Tukiwa tumedumu kusimama tupate ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba, umekuwa nasi tunapoenda kwa kipindi hiki cha mahubiri. Tamalaki mahali hapa, yale tutakayofundishwa yakaweze kutuandaa kwa ajili ya tumaini lako la milele. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina.
Basi kwa mara nyingine hii tumeona ni vizuri tusome jumbe chache za wale ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Ujumbe huu naomba ni usome kwa ajili ya upekee sana. Anasema Mungu atukuzwe watumishi. Anaitwa Thomas Masunga wa TAG Maungani Zanzibar. Anasema hakika tunabarikiwa na mkutano huu, umekuja kwa muda sahihi, unaamsha watu na kutukumbusha ni kipi tunapaswa kufanya, tusije kusema hatujaambiwa. Kazi kwetu, dunia iko ICU, hali ni mbaya sana. Mungu awabariki sana watumishi. Tangazo limefika Zanzibar. Amina. Ni jumbe za pekee sana. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema mimi naitwa Jared Chacha John kutoka Manyoni. Tunabarikiwa sana na mahubiri ya Kihesa Net Event. Mungu awabariki wahudumu wetu. Haleluya. Ngoja nisome na huu wa mwisho, alafu mchungaji atakuja kwa ajili ya maneno ya matumaini. Anasema tuko pamoja sana, bai mjukuu wa Bilali nikiwa Mwanza katika ujumbe. Somo la leo tumebarikiwa sana tena sana. Tuko pamoja sana kwa mjukuu wa Bilali nikiwa Mwanza katika ujumbe. Somo la leo, somo la leo. Haleluya.
Bwana wabariki sana, endeleeni kuandika. Tutaendelea kuthamini mrejesho wenu ninyi mnaotutazama na kutusikiliza, na jina la Bwana litukuzwe.
Na wasalimu katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Kila mmoja ambaye amesalimika, inua mkono wako juu, tusalimiane. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu msalimu aliye karibu nawe kisha umwangalie. Na mimi ninasalimu wale ambao wanatutazama kutoka nyumbani na wale wako kazini. Unapomsalimu mwambie Yesu anakupenda. Kisha mwambie Yesu anampenda. Sasa muangalie kwa sura. Ukiona meno ujue ana amani. Ukiona hakuna meno angali ananuna, usimweleze maneno mengine, maana unaweza nyeshewa na mvua na hauna mwavuli. Wapendwa, haleluya. Yesu ni Bwana. Amina. Siku ya leo tunasoma juu ya siku ya hukumu. Kila mmoja atasimama mbele za Bwana, atasimama kwa hukumu ya vizazi vyote duniani. Na kabla siku hiyo, na kabla hatujaendelea, tumwambie Bwana asante. Jina lako litukuzwe Bwana, kwa kunipa fursa nyingine ya kusimama mbele ya watoto wako, nikuwakilishe kwa neno. Nguvu ya mbingu isimame na ingie na unitumie kama jinsi mapenzi yako yalivyo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amina. Mpendwa, kuna rafiki mmoja ambaye ako na rafiki yake na wako Tanga. Huyo rafiki tunajuana, tunafahamiana, wako mjini Tanga. Amekaribisha rafiki yake, wakasikiza na wakaona kwa siku mbili ujumbe ambao wamesikia, ujumbe wa afya, wamesikia ujumbe wa familia, wamesikia neno la Bwana. Halafu jamaa mwenyewe amenipigia simu na ndipo akaniambia, msalimu rafiki yangu ambaye anaitwa Sambode Abdara, na amesema kwamba Baba wa mbinguni aendelee kuturehemu. Amesema Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na muendelee hivyo hivyo na mpitie papo hapo. Na ndivyo nikasema basi jina la Bwana litukuzwe. Amina. Siku yako ya hukumu. Neno la Bwana inasema hii ni hukumu ya vizazi vyote. Watu wengi duniani wanajua koti za hapa duniani, lakini nataka nikuambie kuna koti ya dunia nzima inaitwa ICC, ambayo ni International Criminal Court, ICC. Lakini zaidi ya hapo kuna koti ya the whole universe ambao ni hukumu ya vizazi vyote. Neno la Bwana linasema ni hukumu ya vizazi vyote. Kabla sijakueleza hivyo, kuna hukumu na koti za hapa duniani. Wapendwa, ninaposema juu ya hukumu, nakumbuka kijana mmoja ambaye alishikwa kwa supermarket. Ni kule ng'ambo, haziitwi supermarket, zinaitwa Walmart. Walmart ni kubwa kama kanisa hili mara karibu 20, ambazo imeanzia huko, watu wanatembea ndani na gari ndogo. Halafu kijana mmoja wa miaka 9 aliingia kwa Walmart. Akaingia kama jana, akaja akauliza anataka kuona manager, wakampuuza. Tena ni kijana mweusi, akapuuzwa. Akazunguka akajaribu kuuliza, ndio akaulizwa unahitaji nini? Akasema anaomba kazi. Anaomba kazi maana hawana chakula nyumbani. Yule ambaye alielezwa akamwambia hapa hakuna kazi, na ingekuwepo hakuna ya mtoto kama wewe, rudi nyumbani. Na akasindikishwa mpaka kwa mlango wa Walmart, akaambiwa toka. Security man akaambiwa mzuie asiingie. Kijana akaenda. Kesho yake kijana akaja, amevaa tofauti na jana, amejaribu kuwa msafi kidogo. Akaja pamoja na wengine, akawa nyuma ya kina mama na wazee, alionekana kama ni mtoto wao. Akaingia kwa Walmart, akaenda mpaka ndani, akaenda na alichukua hata na kikapu kile ambacho ni cha kuwekea mizigo. Akaenda mahali mikate iko, akachukua mikate miwili akaweka hapo. Hana hata dola moja. Akaja na kikapu chake, akaenda mahali watu wanalipia na kulipa. Kuna mashine ziko hapo, unaenda unawekelea, unalipa, inakuambia pesa na nini, unalipa, una swap kadi yeye, na hapo kuna makaratasi unajiwekea mkate ama mizigo yako kwa karatasi. Kijana yeye alisonga, hakwenda kwa mashine, aliingia mahali karatasi iko, akatoa, akaweka mikate yake yote miwili. Kijana akaenda kutoka, lakini milango yote huwezi toka, kuna sensa ambao ziko, huwezi toka bila kulipa. Ndio ikalia chwa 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 chwa, na mara moja security ikaja. Kijana akashikwa, kaambiwa umeiba. Kasema sijaiba. Na ni nini hii na hujalipa? Na ndio hawakusumbuana sana. Mara moja security men, mara moja wakafinya, mara moja akachukuliwa na polisi, kijana na mikate yake. Kijana akaanza kulia, alienda akilia, akapelekwa. Wakauliza ni mtoto mdogo, hawezi kupelekwa sel, hawezi kupelekwa wapi? Wakasema apelekwe kwa koti la watoto. Koti la watoto mara mara nini, wakabishana. Ndipo saa 8 akapelekwa kotini. Jaji alipoketi, kijana akasimamishwa, na hapa kuna evidence, na ameambiwa ashike. Akaambiwa umeiba. Kijana akasema sikuiba. Kaulizwa umefanya nini? Akasema nilichukua. Hukuiba, ulichukua ya wenyewe? Akasema ndio. Kwa nini ulifanya hivyo? Baba yangu, mtoto analia, baba yangu alikufa miaka 2 iliyopita. Mama yangu tangu amekuwa mgonjwa ni miezi 6. Mimi ndio hutoka natafuta chakula. Nikipata kibarua nafanya. Nikikosa kibarua, na saa hizo analia, nikikosa kibarua naenda kwa watu ninaomba. Na ikikosekana kabisa naenda mahali chakula kinatupwa, ninatafuta ile haijaoza. Akisema hivyo anasimama, anakwama kuongea, analia. Koti watu wakaanza kulia. Hata magistrate mwenyewe akalia. Askari aliyekuwa amemleta akalia. Yule anawakilisha Walmart yuko hapo, wanalia. Baadaye magistrate akasema, maana sheria lazima ifuatwe, na kupiga fine $25. Na kila mtu yuko kwa koti hii pamoja na aliyekuleta, pamoja na askari, nyote askari na aliyeleta mtoto, kila mmoja dola 25. Na kwa koti hii kila mmoja ambaye yuko dola 5 5, na hata mimi mwenyewe. Na akasema kama hautoi hutoki. Kila mtu alitoa, unaweza fikiri ni sadaka. Kila mtu alitoa, walileta zote hapo. Askari mwenye kuleta mtoto ndiye alikuwa wa kwanza, dola 25. Mwenye Walmart dola 25. Halafu Walmart yenyewe ikapigwa fine kwa sababu ya mtoto mdogo ambaye alikuja jana kuomba kazi. Halafu sasa wameachilia apelekwe kotini dola 250. Walipomaliza zote, koti wakaambia na wakaamua askari mwenyewe apeleke mtoto mpaka nyumbani, na fedha hizi zote zimetolewa ziende zikasaidie mama mgonjwa. Yaani jaji anayeamua kwa uamuzi wa milele. Koti zetu duniani, wacha nikuhakikishie leo, na mawakili wetu duniani wanafanya kazi walipwe, lakini yule hata yeye mwenyewe alitoa. Mtoto alipolia naye alilia. Hapa tuna hukumu za vizazi vyote, na kila mmoja atasimama mbele ya hukumu ya Mungu. Hawa ni malaika maelfu na maelfu, na hapo unaona jamaa mweusi kuvaa, hata kama amevaa suti nzuri, ukiangalia mbele yake malaika yuko, mpaka haki yote itimizwe, malaika yuko. Na ndipo vitabu zimefunguliwa. Neno la Bwana linasema sababu ya hukumu ni ipi? Dunia nzima itahukumiwa, sayari nzima, sayari dunia, sayari ya dunia, and the whole universe washuhudie na waweze kujua kwamba kumbukumbu za mbinguni, kumbukumbu za mbinguni zote zinaonyesha Mungu alivyo mwenye haki. Hautaingia mbinguni kipendeleo, na hakuna njia za shortcut za kuingia mbinguni. Mungu wetu ni wa ajabu na Mungu wetu ni mwenye haki, na ndiyo sababu tunasimama mbele ya hukumu. Ndiyo sababu unaona malaika hapo na vitabu, vitabu za ukumbusho, vitabu za uzima ambao majina yetu yameandikwa. Jamaa nasimama mbele ya hukumu, na kila mmoja neno linasema atasimama mbele za hukumu. Ukiangalia huyo mwanaume vile amesimama, hata kuangalia mbele hawezi. Amesimama, malaika yuko hapo, vitabu zimefunguliwa, lakini Yesu amesimama katikati. Wakili mkuu, wakili wa milele, yeye ni lawyer wa ajabu, hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Wakili wa milele. Ukimwangalia amesimama, amefungua mikono yake, anamwambia Baba wa mbinguni, Baba, nasimama kwa ajili yake. Ndio unaona huyu ameinama atetewe. Na Yesu ndiye anayeongea, ameangalia juu, anaonyesha alama zake za misumari, akisema damu yake, damu yake ilimwagika msalabani. Na ndio inasema Warumi 14 fungu nalo ni la 12, inasema basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atatoa hesabu ya mambo uliyoyafanya wewe mwenyewe. Haijalishi unaishi Tanzania, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni yatima, hata kama wewe ni mjane, uwe wewe ni maskini wa mwisho katika nchi ya Tanzania, hiyo haijalishi, bora uko hai na wewe ni mwanadamu, utatoa hesabu ya mambo yote uliyotenda, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa njema au likiwa mbaya. Unaweza fikiri wewe una siri, lakini haiwezekani, haujui siri. Wacha nikuhakikishie, usijaribu kujifanya una siri, haujui siri. Yote italetwa hukumuni. Ni wakati mmoja nilitembea nikienda nyumbani, halafu ilikuwa tu by then nilikuwa natoka shule nikiwa kijana, nikatembea na sijasahau na wakati huo. Nikitembea tu hivi, na njia kando kando ni nyasi, na nyasi kutoka chini ni inchi 6 hivi, inchi 4, 5, 6 hapo. Nikitembea nikaona paka amecross kidogo kanjia na hakwenda mbali, hapo kando ya njia akakaa na anaangalia. Kadiri nilivyokaribia ndivyo aliendelea kuinama kidogo. Alipoona nimefika karibu, akaendelea kufunga macho. Ujinga wa paka unamwambia akifunga macho hanioni vizuri, kwa hivyo hata mimi simuoni vizuri. Akaendelea kufunga. Vile nimekaribia ndiye anafunga, na akidhani kweli hata na mimi simuoni. Akili kidogo. Na si kupenda kwa paka, hiyo ni kulingana na levo yake. Hiyo ni kulingana na levo yake. Nilipokaribia mahali paka yuko, nikaona akiniangalia, nikasimama. Akafungua macho vizuri aone kwa nini siendi. Nikaenda nikilenga kwake. Hakungoja nifike, alitimua mbio. Nikauliza, muda huu wote alingoja nifike. Halafu nilipokaribia akafunga macho. Halafu alipofunga, niliposimama akafungua. Akili kidogo, wanadamu, akili kidogo. Na ukitaka kujua kila mtu ana akili kidogo ambao haifanyi kazi. Wale ambao mnaishi nyumba na mnajua tunaishi nyumba, nyumba zetu mara nyingi zinakuwa na mkomba mwiko ndio mende. Halafu kule kitchen wanatokea, lakini wakati mnapika na wakati mpo hawaji. Ukizima taa mara moja, mwende wanakuja baba na mama na watoto wote wanakuja kutafuta chakula. Baba wote wanajaa, mama wana tutoto wote wanakuja. Ukirudi tena, ukija jikoni uwashe taa, utawaona wote wametimua mbio. Mama anawaambia mumekutwa, na baba wote wanatoroka, wanaingia hapo. Akili kidogo, wanaingia hapo. Ndio ugundue na ni akili kidogo, wametoroka, wameenda wapi na wakutoka nje? Wameingia hapa chini. Mwenye nyumba anaenda ananunua dumu, na kesho atakuja na hizo akili zao kidogo, wanamwagiwa vitu hapo, na akija anapiga kila mahali, kila mahali, wanaanguka. Utawakuta asubuhi wamelala na kuinua mikono wakisema hatuna ubaya, na kumbe wamekufa. Hawana ubaya lakini wamekufa. Wanaishi kwa wenyewe, hawalipi rent, na wanakula chakula cha bure, na wanakuja saa ya giza, maneno ya giza na mambo ya giza. Kila neno na kila tendo watakalolitenda wanadamu, iwe ya siri kiasi gani, hizo ni akili kidogo mbele za Mungu, sawa na mende. Usijaribu kufanya matendo ya mende ukiwa mwanadamu wewe ni mzima. Acha kujifanya, ikiwa ya siri, na kila tendo, kila neno Mungu ataileta hukumuni. Waibrania 4:13, neno la Bwana linasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Yaani wazi mbele zake. Hauna jambo la siri, hauna. Maana Mungu wetu anakuona through, hata uvae nguo anakuona. Mungu ndiye aliyoleta giza na nuru. Hata usiku wewe ndio unaona giza, Mungu huwa haoni giza. Kwa hivyo kila kitu iko wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni vitupu. Vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hakuna kitu Mungu haoni. Hata saa ile umelala usiku na unangorota hapo ngorororo ngorororo na lugha ingine, Mungu anakuona tu, anaona ndio haka kamelala. Kama vile unaona katoto kadogo kwa kitanda kanakaa hapo ati kamelala hivi, na unaweza kukageuza hivi, hakana habari, kamelala.
Ndivyo ulivyo mbele za Mungu. Hata uwe wewe ni profesa, hata uwe wewe ni daktari, hata uwe wewe ni nani, hata uwe wewe ni waziri, hata uwe rais au uwe mfalme. Mfalme Nebukadneza alijaribu kumea pembe hapo na analinga akitembea katika ufalme wake. Mungu akaona hii haingojei siku ya hukumu, amezidi. Na akiwa amezidi namna hii, akampa compulsory leave, akamwambia uende ruhusa msituni. Maana angeenda ruhusa mahali pengine watu watamuogopa. Alipelekwa msituni na mara moja akaondolewa kwa ufalme. Ufalme ukabaki bila mfalme, mke wake akabaki bila mume, watoto wakabaki bila baba, bodyguard akawa hana kazi. Limwanaume halikubeba mattress, wala hakubeba sufuria ya kupika, wala sabuni ya kuoga, ndiye ajue kuna Mungu wa mbinguni. Akakaa akala nyasi ya kondeni na majani ya mwitu, akala akakaa muda wake wote wa live. Wale mnakumbuka alikaa msituni muda gani? Wale mnakumbuka alikaa msituni muda gani? Ndio uelewe Mungu ni Mungu. Huyu ni mfalme, na wakati wa utawala wake alikuwa na wanajeshi 1,000,000 msituni, tena peke yake, tena bila bodyguard. Aliporudi ameandika Danieli 4, na waandikia watu wote wa dunia hii, si wa kwake, dunia nzima, mumwabudu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Alikuja hata kama pasta wangekuweko wangembatiza. Alikuja akiwa ameokoka. Lakini alipotolewa msituni, hata mke wake alimuogopa, manyoya marefu kama chui, halafu ametokea kucha ndefu hata kuliko tiger, macho makubwa, hangeeleweka yeye ni nani. Mungu wa mbinguni ni wa ajabu. Miaka 7 hajakula chakula ya kupikwa. Miaka 7 amelindwa asiliwe na wanyama. Hata yeye badala ya kwenda amesimama, alianza kutambaa chini kama wanyama. Huyu ndiye Mungu ninayekueleza, atakuleta siku ya hukumu na atakuleta mbele zake. Lakini ajabu ni kwamba vile unaona jamaa amesimama, ukiangalia hukumu yake ni amri 10, vibao 2 za amri. Na usitishwe na viongozi wa dini, na usitishwe na waamini wa kila namna, usitishwe na viongozi wa mahali popote ati mtu ni managing director. Yeye ana manage kampuni, lakini kuna mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na huyu amesema yote italetwa hukumuni. Ukiangalia, na nataka nikueleze, ukiangalia hiyo picha ya kwanza sasa hapo, unaona huyo jamaa ako peke yake, amri 10 ziko mbele. Ukiangalia huyu jamaa mwingine, utaona malaika ni wangapi wale mnaona? Unaona malaika wangapi hapo? Wale mnaona huyo jamaa hapo kwa picha, malaika ni wangapi? Malaika ni wangapi? Na uzuri hata ukisema ni 6, najua maana hujawaona, humwelewi. Malaika wako na mabawa. Ukiangalia hapo utaona malaika ni watatu. Na malaika mmoja ameketi, amefungua vitabu. Huyu mwingine amesimama karibu na mwanadamu. Huyo si malaika, ni Yesu Kristo. Amesimama amtetee. Yesu Kristo wakili wa milele. Yesu Kristo ambaye hajapoteza kesi yoyote. Mawakili wote wa dunia hii anakutetea, mshindwe ama msishindwe, umemlipa kabila kesi. Na mkishinda unamuongezea. Lakini Yesu anakutetea na ni lazima ashinde. Ndiye atakayetutetea, na wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, yeye atatutetea. Amina. Yesu kama umemwamini atakutetea. Amina. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakili wa kukutetea. Mwambie. Sasa hiyo maneno yote umechoka kumweleza, umeona ameshika hata neno. Mwambie Yesu atakutetea.
Na kesi hii lazima utashinda. Haleluya. Hii hakuna kubahatisha. Na baada ya kushinda, badala umulipe Yesu, anakulipa na uzima wa milele. Wengine wote hulipwa, lakini huyu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Na hata ungeambiwa ulipe, hauna cha kulipa. Na ndio unaona halipwi, na ndiye amesimama ili akutetee. Masikini Njuguna, Yesu ananitetea. Masikini wewe, Yesu atakutetea. Amri 10 za Mungu ndio zinazotumika kama katiba ya mbinguni. Na katika amri 10 za Mungu hapo anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sabato peke yake peke yake. Unaona jua limetua leo, kesho tunakuja hapa kuabudu mpaka jua litue. Hiyo ni amri ya 4, na itasimama hapo mbele za hukumu ya Mungu, na wewe utaulizwa kama kweli ulitii Sabato. Ndio jua likitua, ndio ulikuwa wapi na unaishije? Kwa nini unafunga mizigo na Sabato unaenda shughuli zako? Na wewe unayenitazama ukiwa hapo nyumbani, haijalishi wewe ni wa dini gani, enda dini yako, abudu, imba, ruka, fanya yote, lakini Sabato ya Bwana ikifika unatii amri ya mbinguni. Na ukimaliza Sabato, enda dini yako, tii amri za dini na viongozi wenu, lakini ya Mungu ni ya milele. Na kama hutii hii ya Mungu, utamalizia hapa duniani na amri za wanadamu, halafu utasimama hukumuni. Hukumu ya Mungu ni ya milele. Bwana, ni Zaburi 139. Zaburi 139 fungu la kwanza, la tatu na 16. Anasema, Bwana, umenichunguza na kunijua, umeelewa na njia zangu zote. Njia zako ni kidogo. Hata ukiangalia wewe unaishi hapa Iringa, hata kama unaishi Tanzania, ni wapi unaenda kila siku? Njia zako unamulikwa hivi kama vile kamera unaona zinatuona ukiwa mahali inakuona. Na ikiwa hata nchi ya Amerika na nchi ya Urusi, hata Europa, wana vitu wanaweka huko juu zinaitwa skylabs, na zinaweza kuona na kutuma satellites, zinatuma habari, na ni wanadamu. Na Mungu je, anakuona, anachunguza njia zako na zinajulikana. Huwezi kwenda mahali. Mathayo 12 fungu la 36 anasema, basi nawaambia kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yao, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mzaha ni dhambi, na ukitaka amani, acha kucheza na kucheza na neno la Mungu. Acha mzaha. Kila neno watakalolisema wanadamu, lolote lile, utatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mwambie Bwana akuongoze, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Utahukumiwa kwa maneno yako. Na jioni ya leo ndio nakwambia, hukumu ya Mungu hauhitaji kwenda kuleta wakili wa kukutetea. Yesu atakaposimama, kama uko ndani yake anakutetea. Kama unafanya mapenzi yake anakutetea. Kama uko peke yako haukumwamini Yesu, hutaleta wakili mwanadamu, maana hata yeye ni wa kuhukumiwa. Utatoa wapi ya wakili mwingine? Wale mnakunywa pombe ni kutangazie mapema, na wale wanavuta sigara na madawa ya kulevya, neno la Bwana linasema utaletwa hukumuni. Wale mnavunja maduka za watu, mnavunja nyumba za watu, utaletwa hukumuni. Wale mnavamia mabwana wa wenyewe na mnavamia mabibi za wenyewe, na wengine siku hizi wanatumia madawa ili waweze kumlevya mwanaume achanganyikiwe, na hata we mwanaume ndio ifike mpaka ulevye na upewe dawa.
Ulifuata nini huko? Na hakuna hoteli, unaenda huko kwa nini? Hawa wote wataletwa hukumuni siku ya hukumu. Wale wako na mipango yao ya siri, ati ni mpango wa kando wa siri. Siri hiyo ni wewe tu, na umedanganya mke wako au mume wako. Lakini nataka nikuambie utapatwa. Na nataka nikuhakikishie malaika anaona. Na nikuambie ukweli, wameandika. Na kabla sijamaliza nikuongezee, inaonekana. Na hata utoke usiku na giza, ni wewe tu macho yako inaona giza. Mungu anaona peupe. Na anakuona vile unaenda. Halafu anakuona vile umepiga kona unaingia. Unaonwa. Mpendwa, unaonwa. Acha, koma mwanaume, koma, unaonwa. Na picha zimechukuliwa. Na wakati wa hukumu utaamulikwa hapo na ukiwa peke yako. Na hata kama ulienda kwa Wanjiku, ulienda kwa Mariamu, vitabu vya hukumu vikifunguliwa, wacha nikuhakikishie, unaonwa. Na hata wewe mwenyewe utaonekana wazi. Ndipo wale waliomcha Bwana ambao wamekaa kwa Kihesa 2024, ambao wanamcha Bwana, waliposemezana wao kwa wao wakisema waende wakaalike watu ili wawaleta. Neno la Bwana inasema Malaki 3:16, ndipo wale waliomcha Bwana walisemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia. Aliposikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa na kiliwekwa mbele zake, kikaandikwa majina yao na kikawekwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake, na kulitafakari jina lake. Wanaomcha Bwana wanaposemezana wao kwa wao, wakipanga mipango mizuri ya kazi, Kihesa 2024, Bwana akiwa mbinguni anasikia vile mumejitolea, anaona vile mnatoa fedha zenu, mnanunua unga ili kina mama wasaidie na muwasaidie waende wakalishe watoto wao, na yaani mnanunua ulezi, mnanunua mikate, ndio hii imejaa hapa. Hiyo kazi haiendi bure. Mungu wetu hakopeshwi. Anasema kitabu kichukuliwe, jina lako liandikwe. Jina lako liandikwe mpendwa. Ukisikia jina lako liandikwe, uelewe ni Mungu amesema jina lako liandikwe na kitabu kiwekwe mbele zake milele na milele. Amina. Ndivyo neno linasema Ufunuo 21:27, kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Waovu wote wasiandikwe kwa kitabu cha uzima. Waovu wote watolewe kwa kitabu cha ukumbusho, watolewe waovu wote. Watu wa Mungu waandikwe katika kitabu cha uzima. Waandikwe kitabu cha uzima. Waandikwe katika kitabu cha uzima. Na wafutwe waovu wote, wafutwe. Ufunuo 3:5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Amen. Jina lako halitafutwa katika kitabu cha uzima. Amen. Mwambie mwenzako sasa, jina langu. Yaani mwambie wewe jina lako. Mwambie jina langu halitafutwa katika kitabu cha uzima. Na wewe ukiambiwa naye mwambie hata langu halitafutwa. Mwambie sasa. Mwambie jina langu halitafutwa katika kitabu cha uzima. Nawe ukiambiwa hivyo usiogope. Anasema nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika. Yesu anasema kwa hakika atalikiri jina lako. Anapeleka jina lako kabla siku ya hukumu, amepeleka faili yako kwa Baba. Anapeleka faili yako kwa Baba.
Anapeleka faili yako kwa Baba. Anapeleka faili yako kwa Baba. Na faili ikifunguliwa inaonyesha huyu ni mcha Mungu. Yeye amebatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi. Yeye anapumzika sabato yangu. Yeye ameshika amri 10 za Mungu. Yeye ni rafiki yangu. Neno la Bwana linasema yeye atawekwa mbele za Baba. Na Baba akiona file, aone jina lako, aone huyu ni Manase. Akiangalia anaona huyu ni Pastor Bomani. Akiangalia huyu ni Pastor Dora, anaona Pastor Mshora. Alafu anashangaa, anaona yule ni Pendo, anaona huyu ni Amani, anaona, anatingiza kichwa, anasema ikae mbele zangu hiyo faili wakati wote. Anaona majina ya watoto wake ambao wameamini. Amina. Neno la Bwana linasema, nitajuaje kweli? Nitajuaje kama nitashinda hukumuni? Ukweli ni kwamba huwezi shinda. Hakuna mtu wa kushinda mpaka Yesu asimame hapo, na ndipo utajuaje? Ndio akisimama na wewe unaambiwa umeambiwa si kushinda. Soma hapo, unaambiwa umeambiwa sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna kabisa dawa ya kututakasa. Unapoangalia damu hiyo inamwagika, angalia inatoka kwa miguu ya Yesu imemwagika. Damu yenyewe kwa kumwagika inasema, alipokuwa anakata roho alisema imekwisha. 19:30 ya Yohana, 19:30 fungu. Akasema pale msalabani ime. Na mara moja kwa sababu ya damu yake Yesu, tangu wakati huo umefunikwa na damu yake. Simama mbele ya hukumu. Yesu anainua mkono wake, na anapoinua mkono anasema, Baba yangu, Baba yangu, nilikufa kwa ajili yake. Ni Yohana 1, Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la kwanza. Tunaye muombezi kwa Baba, yaani Yesu Kristo mwenye haki. Yaani Yesu Kristo mwenye haki. Yaani Yesu Kristo mwenye haki. Asante dada, kama unaweza sema amina ukiinua mkono, tukimaliza utapata zawadi. Wengine wananiangalia hivi hawaelewi mwenye haki anakaa wapi. Yaani Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya! Yesu Kristo mwenye haki ndiye mwombezi wetu, ndio mwombezi wetu. Yesu Kristo mwenye msalabani akasema, ime deni yako ikaa, wewe si mwenye dhambi tena, wewe ni mtoto wa mbinguni. Na amesema atarudi tena aje akuchukue, na kesi itakuwa imeisha. Wewe mwenyewe unapouliza iliamuliwaje kesi, naambiwa nilimaliza yote. Anasema nilimaliza, na deni yako nililipa, deni yako imelipwa. Kazi yako tu ni kuimba hapa ukisema yashinda ulimwengu hiyo damu na kutufikisha juu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya kututakasa, hiyo damu yake Yesu. Leo jioni ya leo Amua mwenyewe, una uwezo wa kuchagua. Chagua uzima wa milele, twende nawe mbinguni. Kausha kichwa chako, changanywa na ibilisi hapa duniani, vile unavyoona hapo. Anamwambia amka twende. Uchanganywe, ngojea kuchomwa na ungojee kupotea. Lakini ombi langu kama Njuguna, ninakuombea. Nakuombea Baba wa mbinguni, uamue kutoka rohoni. Useme, hata wale mnaniangalia pale nyumbani, wale mnasikiza kutoka mbali na wale mko hapa, amua leo. Kesho ni sabato ya Bwana, kuanzia leo jioni wakati jua limetua. Usingoje, usingoje ukiwa mbali, amua leo kumpokea Yesu. Na umwambie kama mbinguni tutapumzika sabato, naanzia sasa nikiwa hapa. Anza kupumzika sabato ya Mungu ambayo ni amri ya nne. Amua leo ukabatizwe. Amka na uamue ubatizwe, maana alisema hautaingia mbinguni usipozaliwa mara ya pili. Ulizaliwa na mama yako mara ya kwanza, na ukazaliwa ukatokea kikitu cha ajabu ambayo ukicheka watu wanadhani unalia, ambao ukitoa sura hivi inaogofya. Inaogofya sura ya ajabu. Lakini unapozaliwa mara ya pili unakuwa katoto ka mbinguni. Mbingu ikikuangalia hivi haunuki, maana ni harufu ya damu ya mwanawe ambao ni damu ya Yesu Kristo. Amina. Unafikiri kwa nini watu wanajipaka perfume? Hata wewe unafikiri ni kwa nini wanajipaka manukato? Akikaa tu hivi majasho ananuka. Na hata ukikaa siku mbili bila kuoga unafikiri mtu ameoza. Na ukifa siku mbili tatu unanuka, umeoza. Yaani mtu ukaa ameoza, ameoza, ameoza. Na unatembea ukiwa umeoza. Na hata kama mwili haujaoza, ile vitu umekula ziko kwa tumbo zinaoza. Ndio harufu mbaya. Harufu kila mara unadhani kwa nini unapika unasukutua meno. Harufu mbaya. Maana hiyo vitu inapita kwa mdomo mpaka kwa tumbo zinaoza. Unadhani ni kwa nini kulijengwa msalani? Ukatoe vitu mbaya zinaoza. Kwa hivyo unatembea na unatembea ukiwa na sehemu moja imeoza, iko vitu mbaya. Usijaribu kufikiria tu wewe ni wa maana. Ndio unaona hata ukioga na towel ya white, ujipanguze uangalie towel, utaogopa. Unafikiri ilipanguza sakafu. Na ni mwili wako, na saa hiyo umeoga. Ndani umeoza, nje umetoka chafu ya ajabu. Lakini kwa sababu unavaa manguo kama vile nimevaa, tunacheka kila mtu, unaonekana mzuri. Lakini hakuna mnyama hatari kama mwanadamu. Wanyama wengine hawaogi na hawanuki kama vile tunanuka. Wewe unaoga kila siku na unanuka. Ungekaa kama mnyama mwezi mmoja bila kuoga, hata ukiwa mlangoni harufu itajaa hapa. Kwa hivyo elewa, wewe si wa maana, usisumbue watu sana. Ukikosekana kwenda mbinguni, si kwamba bendera itashuka nusu mlingoti, na si kwamba kuna mtu atakuwa na huzuni. Hatutakumiss hata kidogo. Maana si kwaya utaimba wewe, si fundi huko, hakuna kazi ya mbao. Kama wewe ni fundi wa mawe, hakuna fundi huko, maana hakuna kitu kitajengwa. Alisema nikishaandaa makao nitarudi, itakuwa tayari. Wewe na ufundi wako zero. Na kama wewe ni daktari, elewa hakuna wagonjwa huko, hakuna kazi yako huko. Elewa kama wewe ni mwalimu, hakuna wajinga huko, wote tutakuwa tumetokea. Kwa hivyo hakuna shule, usidhani utapata kazi huko. Wapendwa, haleluya, haleluya. Usikae na malingo malingo. Na ukielewa, Adamu alikuwa futi 19, mke wake alifika yeye kwa sikio. Dunia hazikuanguka dhambini, wote futi 19 20. Alafu angalie birikimo za watu futi 4 4. Alafu na hiyo ubirikimo wako na uangalie ufupi wako, tabu yako ya milele. Kamutu ambaye ukiangalia kamutu kenyewe ni 1 GB, na malingo ni ya milele. Malingo ni ya milele. Yesu anahangaika, anahangaika, anahangaika kwa ajili ya sisi. Mpendwa, acha malingo hata wewe uko nyumbani. Yesu amekulipia deni na anasimama hukumuni akuokoe. Haleluya.
Sasa tunapotaka kufanya maombi wakati huu, wote ambao wanabatizwa muje hapa mbele. Na tunaimba wimbo Usinipite Mwokozi. Njoo hapa mbele, njoo kwa haraka tukiimba Usinipite Mwokozi. Njooni hapa mbele, wachungaji watawapokea. Wote wanaobatizwa njoo hapa mbele. Mgeni yoyote ambaye yuko hapa, njoo hapa mbele bila kuogopa. Uje hapa mbele. Usinipite Mwokozi. Njoo hapa mbele, tunafanya maombi ya pekee. Na leo tunaombea vijana. Vijana wote nao waje kona hii. Tunaombea vijana, muje upande huu. Usinipite. Njoo, njoo tuombe. Imba kwa nguvu. Naomba unisiki. Toa maisha yako kwa Yesu mpendwa. Njoo hapa mbele ili tuweze kukuombea. Uje hapa tuombe na wewe. Njooni hapa wote wakubatizwa na wale wanataka watayarishwe kwa ubatizo. Njoo hapa mbele. Imbeni mkiwa na upendo wa kuimba na muimbe kwa nguvu. Nanyi mnakuja hapa mbele, mwisho ni mpaka huko ili wale wengine watoshee. Na ukija usisimame hapo ama pale, enda mpaka mwisho. La pale Bwana, Bwana naomba. Tusonge huko, tusonge hapo kidogo, tusonge huko. Zuru, songa huko. Wageni wetu, kama kuna mgeni siku ya leo, nanyi njooni hapa mbele. Kama kuna mgeni siku ya leo, uje hapa mbele. Na wageni wanapokuja wakubatizwa, msimame hapa. Mtayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Msimameni hapa. Baba wa mbinguni anawapenda. Wapendwa, simameni hapa mbele. Songa, songa tu huko. Songa mbele, songa. Bwana, Bwana, naomba nisikie. Kama kuna mgeni yoyote na wewe uliyeleta mgeni, njoo na mgeni wako hapa. Kama umeleta mgeni, njoo na mgeni wako hapa. Wengine wote wakubatizwa, njooni msimame hapa. Wageni songeni kule mbele. Mfariji sina mbinguni wala dunia kote, ana mwingi. Daktari Pascal, Daktari Devota, njooni hapa mbele, mtatoa maombi. Nisikie unapozuru wengine, usini. Asanti, asanti. Tutatoa maombi ya pekee. Daktari, uombe hawa wote wamesimama hapa mbele wa kubatizwa. Na pia tunapofanya maombi hayo, kama uko hapa uliteleza ukarudi nyuma, nafasi yako ndiyo hii, uje uombewe. Kama uko hapa na unajua wewe umekuwa ukienda shule siku ya Sabato, unajua njia zako vijana, unajua njia zako haziko sawa mbele za Mungu. Wewe ni menemene, tekeri na peresi, usimdanganye Roho wa Mungu. Njoo pole pole hapa mbele, tunataka kukuombea utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na usifanye moyo wako mgumu. Njoo hapa mbele tuweze kuomba na wewe.
Fungueni njia. Mkiona mtu anataka kuja, fungua njia, umpokee, aje, aje, ndipo utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Uje hapa mbele, tunataka kufanya maombi ya pekee. Daktari Pascal, unapoombea hao wote wa kubatizwa, Daktari Devota utaombea wageni hawa wote ambao wako hapa, ndipo tumalize. Na unapowaombea, ukimaliza, Pastor Mshora, ombea vijana wetu. Wamepitia barabara ngumu na watachukua sharp corner kila mmoja, ndipo waweze kuwa na familia. Wengine wako in the wilderness, wanatafuta wakitafutwa, anapata baada ya muda usio mrefu amenyang'anywa. Sasa okoa, okoa, waelewe, ndipo wakae kwa mpango. Kwa hivyo njooni hapa karibu muweze kutoa maombi ya pekee. Baada ya maombi, Pastor Bomani utafanya mpango, ndipo wapewe zawadi zile ambazo unaona.
Tuombe. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya jioni ya pekee. Tunakuja mbele zako jinsi tulivyo tukikushukuru sana. Asante sana Yesu kwa mikutano mizuri hii. Asante sana kwa neno lako ambalo linazungumzwa kila siku jioni hapa. Tunakuja mbele zako jinsi tulivyo. Tunakuja mbele zako tukiamini kupitia wewe kuna nguvu kubwa sana. Maisha yetu yana mambo mengi na kila mmoja anashuhudia hili katika pita-pita yake ya mambo yake ya kila siku. Katika namna pekee watu wako wamesikia neno lako. Wamesikiliza kwa muda mrefu. Wametafakari, wamekaa katikati ya bonde kubwa sana la kukata maneno. Wanakuja mbele zako kwa ujasiri kutamani Yesu wapokee. Wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Nia hii thabiti inazidi kuikabidhi mikononi mwako. Yesu, ukatembee nao, ukawashikilie, Roho wako asiwaache, wakazidi kubaki na tumaini likubwa na maisha ya kukutamani na kukufikiria kwa kiasi kikubwa sana, na wasiache imani hii hata atakapokwenda kubatizwa, na wakazidi kuishi katika hilo tumaini mpaka utakaporudi mara ya pili. Endelea kuwa pamoja nao katika familia zao, wategemeze katika biashara zao, kama ni wanafunzi wategemeze shuleni, kama ni watu ambao wana shughuli mbalimbali ambazo ni za msingi na wanazitegemea katika maisha yao, Yesu usiwaache na usiwapungukie. Ndugu zao na jamaa wakahusike katika huu mchakato, wakae sehemu ya kuwakubali na kuwa sehemu ya huu wokovu ambao wamekwenda kuupokea. Tunaomba machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mbaraka wa wageni. Wageni hawa wana thamani kubwa Yesu, kwa ajili ya kanisa letu, lakini kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa. Umewaleta kutoka mahali mahali, wengine ni watoto, wengine watu wazima, wengine hata kusimama hawawezi. Ikiwa kuna aina yoyote ya ugonjwa Yesu ulio ndani ya miili yao, ujio wao hapa ukalete badiliko katika maisha yao. Miguu ikapate nguvu wakapone. Miili hii ikapate tofauti kwa sababu ya mibaraka ya maombi yaliyofanyika mahali hapa. Mungu wa mbinguni, wengine ni wapya kabisa, hawajawahi kujua huku katika kanisa la Adventista wa Sabato kuna nini. Lakini Yesu, ikiwa kuna jambo moja tu, japo moja tu ambalo wataondoka nalo hapa, likapate kukumbukwa siku ile utakapokuja mara ya pili. Yesu, neno hili ni ushuhuda, na ushuhuda huu ukadumu kuwepo ndani ya mioyo yao hadi ujapo mara ya pili. Baba, wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Kielelezo cha ukarimu hicho kitenda kwa ajili ya wageni hawa, na hata wengine wako kule mtandaoni ni wageni kabisa na wamesikia injili hii kwa mara ya kwanza. Yesu, ondoa roho ya kupuuza ndani yao. Ikiwa kuna jambo jipya lolote ambalo wamelisikia, Baba, likapate kuwa mbegu tu, lakini mazao yakaendelee kuwa makubwa, yakaendelee kuwa makubwa, hamu ya kulifahamu neno hili ikaongezeke, na hatimaye Yesu wakatoe maisha yao kwako. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu muumbaji wetu na Mungu mwokozi wetu, jioni ya leo liko jeshi kubwa la watoto wako, jeshi la vijana, wanaume kwa wanawake, walioko hapa na hata wanaofuatilia, wengine wakiwa katika nyumba zao, wengine katika biashara zao, wengine katika ofisi zao, na wengine katika shughuli mbalimbali za maisha yao. Tunalileta kundi hili kubwa mikononi mwako. Vijana wanaokupenda, vijana ambao Kristo alikufa kwa ajili yao, lakini ni vijana ambao Ibilisi, Shetani anawatafuta kwa nguvu nyingi. Maana hawa ndiyo kanisa la leo, lakini pia ndiyo dunia ya leo. Hawa Bwana tunawaleta mikononi mwako kwa namna ya pekee, tukikuomba Yesu wapiganie vijana hawa, kuomba Yesu waokoe vijana hawa, tukikuomba Yesu walinde na kuwatunza vijana hawa, tukiomba wale walioko katika masomo wasaidie na wafanikishe katika masomo yao, wale walioko katika kazi mbalimbali za uchumi, wengine kazi za kilimo, wengine kazi za ufundi, wengine